Mama Suzi, hilo swala hatuwezi kujadili sisi wazazi peke yetu. Unajua wale washakuwa watu wazima eh? Kwa hiyo tuwaache wafanye maamuzi yao wenyewe.
Jamani, mimi sina ukaaji tena. Shogangu, mimi acha nikukimbia, nikipata muda wakati mwingine nitakuja.
Sasa si usubiri nikutambulishe.
Ah, hakuna haja. Wakati mwingine acha niwahi kazini.
Nampenda hanipendi, hivi why, hivi why? Labda sina bahati na mapenzi, nampenda hanipendi, nami bila yeye mi siwezi. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nsipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Ah, ah.
Mama, mbona una hasira hivyo?
Nilienda kwa Mr. Tano. Kumbe kweli kuna msichana pale nyumbani kwao. Na inavyoonekana Semena anampenda sana yule binti.
Mama, nilikwambia kuwa John na mwanamke mwingine. Japo sijawahi kusikia akimuongelea, lakini ni dhahiri kuna kitu kinaendelea kati yao.
Kama sitaruhusu hili jambo liweze kutokea. Suzi, wewe ni msichana mrembo sana. Kama usije ukaruhusu mwanamume unayempenda akachukuliwa kizembe. Baba yako nilimpoteza hivi hivi kwa mwanamke mwingine. Usije ukafanya makosa kama niliyofanya mimi mama yako. Huu uhusiano niliutengeneza kwa muda mrefu sana. Ili John aje awe wa maisha yako. Kwa nini achukuliwe na mwanamke mwingine?
Usijali mama, nitalipambania penzi langu kwa sababu John namjua vizuri. Isitoshe tumesoma shule moja, hivyo najua vitu ambavyo anavipenda na asivyovipenda pia.
Sawa mwanangu. Mama yako nitakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha hili jambo linakamilika. John siku zote atakuwa wa kwako na hakuna mwanamke yeyote atakayemchukua.
Nakupenda penda wewe, nakutaka taka wewe, nakupenda penda wewe, nakutaka taka wewe. Oh, ah, ah, ah.
Hello.
Mama?
Kila kitu kipo sawa. Hata yeye pia anaendelea vizuri. Sawa. Sasa wewe endelea na kazi. Au ulikuwa unataka kuzungumza naye?
No, nilikuwa nawajulia hali tu. Sawa, baadaye.
Sawa mwanangu. Sio kawaida yake kabisa kupiga simu mida ya kazi.
Ni nani kwani mama?
Ni John. Ah, hebu tuachane naye. Niambie mgonjwa wangu, unajisikia kula nini leo?
Mama bwana, chochote mtachopika nyinyi na mimi hicho hicho nitakula.
Ah, Sandra, usiseme hivyo. Unajua wewe ni mgonjwa. Kwa hiyo sisi sote tunatakiwa kujali hamu yako ya chakula. Usijisikie aibu. Wewe ongea tu, alafu mimi nitakuandalia.
Kweli mama, hicho hicho mtachopika na mimi nitakula.
Aya, sawa.
Yeah, ziko hapo kwenye store. Angalau tu inawezekana kwenye store hapo zipo kabisa. Hizo nani vifaa.
Dokta,
Yes. Subiri kwanza kupiga dakika moja. Samahani, sikufahamu vile. Unajua nakutana na watu wengi tofauti tofauti kwenye majukumu yangu.
najua unifahamu. Dada yangu alipata ajali wiki iliyopita na tulikuwa tunamuuguza mimi na bibi yangu.
Oh. Nimekukumbuka. Vipi, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, lakini alichukuliwa na Mr. Tano. Na tena imekuwa vizuri tumekutana. Vipi naweza nikapata anwani yao? Maana nataka nikamuone ndugu yangu.
Oh, kumbe walimchukua?
Dokta. Dokta.
Yes. Ah. Ulikuwa unasemaje kuhusu anwani yao?
Ndiyo, kama utojali.
Ah, okay, sawa. Sasa nyosha hii njia, utakutana na lami, kata kushoto, kuna frame zina floor moja juu, mkabala kwake kuna njia. Nenda nao nyumba ya kwanza kushoto yenye geti, barabarani kabisa.
Asante.
Haya.
Mama, unajua leo mtu nilokutana naye?
Umekutana na nani? Na Diamond au Zuchu?
Mama bwana, sio hivyo. Nimekutana na yule dokta aliokuwa anamuuguza Sandra. Amenipa anwani ya nyumba ya Mr. Tano.
Hicho ni kiherehere sasa. We anwani ya nyumba inakuhusu nini? Unataka kwenda kuishi huko?
Mama bwana, sio hivyo. Kumbuka Sandra yupo kule, alafu wale sio ndugu zetu. Vipi kama akiwa anateseka huko?
Kwani yeye ni mtoto mdogo? Useme anateswa kule, hapa awe hapajui, ashindwe kuja. Hebu tuliza kiuno chako hicho, kaa chini huko.
Tatizo lako mama, unapenda kuamini binadamu kiholela holela. Usimwone mtu anacheka, tuwezi kujua la rohoni mwake.
Mi sio mtoto mdogo. Mimi na wewe, mimi ndio nilotangulia kulona jua. Mtu kama ni mbaya, hata kama acheke cheko la dhahabu, mimi najua kama yule ni mbaya. Mpaka Sandra kumtoa kwenda kukaa kule, mimi naelewa watu wale ni wema.
Haijalishi.
Lazima nitaenda kujua Sandra anavyoendelea.
Huna lolote, umbea tu unakusumbua. Mwangalie vile. Mtoto mdogo umbea umekujaa. Mwangalie vile. Kashindikana huyu.
Tina, kwa nini umenileta hapa?
Suzi, si unataka tumfanye yule binti aondoke pale nyumbani kwa kina Joni? Wewe subiria tumwandalie drama. Kuna dili hapa. Kuna demu nataka mumfanyie varangati, yaani fujo la maana mpaka arudi alipotoka.
Vipi kuhusu swala la Njululu?
Wewe unajua kabisa siwezi kuleta dili isiyokuwa na maana.
Nini?
Wewe usichokielewa hapa nini? Lete hela.
Sisi na Njululu, dili lolote, muda wowote, saa yoyote, nipo location.
Jamani Sandra, si nilikwambia hizi kazi uniachie mimi mamangu. Wewe bado ni mgonjwa na sasa hivi unatakiwa kupumzika. Kwa nini unajitesa?
Usijali mamangu. Unajua mimi sijazoea kukaa tu bila kufanya chochote kile. Isitoshe sasa hivi najisikia vizuri. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nikusaidie hizi kazi ndogo ndogo.
Haya, ila sasa kuwa makini. Hayo maji unaochezea hayo usije ukajimwagia kwenye kidonda.
Sawa.
Winnie. Oh, jamani. Hivi unajua sijatarajia uwepo wako hapa. Karibu sana ndugu yangu.
Ni nani huyo? Oh, kumbe wewe. Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba. Ah, ngoja niwaache ndugu mzungumze, maana mtakuwa mmemisiana sana.
Karibu.
Asante, umekuwa mzuri.
Bibi yupo?
Ndiyo yupo, aende wapi Bi Migomba?
Nimewamisi. Alafu hapo umepajuaje?
Dokta ndo alionielekeza. Vipi lakini, upo salama? Hawakunyanyasi?
Kwa nini unaninyanyasa? Niko salama kabisa. Naonyesha upendo wa hali ya juu sana.
Kweli, Sandra, kuwa mwazi kwangu. Kumbuka sisi ni ndugu. Kama hutaki kukaa hapa tuondoke wote sasa hivi.
Winnie, niko sawa tu. Pia nikimaliza dozi nitarudi nyumbani. Hapa nipo tu, ila nyumbani ni nyumbani tu.
Haya bwana, kama uko salama vizuri.
Unajua bado na wasiwasi kuhusiana na ule mpango. Vipi kama akimuumiza sana?
Usijali. Nimeambia wampe vitisho tu.
Ni nani huyo mnamzungumzia?
Mama.
Nimeuliza swali.
Mama, tuma watu wamfanyie fujo demu wa Joni.
Mungu wangu. Hivi nyie watoto mna akili? Mbona mnapenda kukurupuka? Hebu ona sasa.
Mama, nimefanya hivyo ili yule mwanamke aondoke pale, kwa sababu akiendelea kukaa pale kesho na kesho kutwa utaletewa kadi za ndoa.
Suzi, hebu unatumia akili kuliko hasira. Usipende kukurupuka tu kama mtu asiyekuwa na akili. Alafu ni kwa nini mchukue maamuzi bila kunishirikisha?
Samahani mama. Amenuna. Ni mama yangu, nitamalizana naye tu.
Mama, ngoja mimi niwaache.
Sawa, ukienda msalimie sana bibi.
Haya sawa, asante.
Basi mama, ngoja mimi nimsindikize.
Sawa Sandra, ila usifike mbali, unaweza ukasahau njia.
Sawa, naishia tu hapo getini. Nimekumbuka. Asubuhi baba alinipa hela kwa ajili ninunue chochote ninachokitaka. Ngoja nikakuletee kwa ajili muende mkatumie nyumbani.
Bwana, lakini hiyo hela ni ya kwako.
Usijali bwana, ila kabla ya kumpelekea bibi, toa hela kwako kwanza, maana hatakupa hata 100.
Namjua mamangu wewe.
Nisubiri kidogo.
Sawa.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika.